Kumekuwa na taarifa ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii zikidai kuwa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars huenda ikatupwa nje ya mashindano ya AFCON itakayochezeka pale nchini Morocco. Tatizo likiwa timu ya taifa hiyo kumchezesha mchezaji Mohamed Ame katika mchezo huo dhidi ya Guinea, ambapo Taifa Stars iliweza kushinda mchezo huo bao 1-0. Sasa shirikisho la soka Tanzania TFF limekuja na ufafanuzi. Taarifa kwa umma. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeshangazwa na taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Ame kuchezea timu ya Taifa Stars au Taifa Stars. Tunapenda kufahamisha umma kuwa Ame ni miongoni mwa wachezaji 23 waliokuwa wameorodheshwa kwa ajili ya mechi dhidi ya Guinea. Kabla ya mechi hiyo, wachezaji wa Taifa Stars walikaguliwa na timu pinzani pamoja na kamishna, ambapo waliruhusiwa kucheza. Mechi hiyo ya mchujo ya Afrika ilichezwa Dar es Salaam, ambapo Taifa Stars ilishinda bao 1-0, hivyo kufuzu kucheza fainali. TFF haina taarifa yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuwa ushiriki wa Ame katika mechi hiyo haukuwa halali. Hivyo taarifa za mitandaoni zisiwazuie Watanzania kuendelea kushangilia ushindi wa Taifa Stars. Hiyo ni taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF likijibu tuhuma hizo. Shirikisho la soka nchini Guinea limetuma malalamiko yake kupeleka shirikisho la mpira barani Afrika CAF kuwa Taifa Stars ilivunja sheria wakati wa mchezo huo. Mpaka sasa CAF haijatoa majibu yoyote, tunasubiri kuona mambo yatakuwa namna gani. Hizo ni taarifa ambazo tumezipata. Usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media kwa taarifa zaidi. Bye bye kwa wakati.